Tuletee mchungaji wetu zawadi. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Mama Lia mbarikiwa. Ndugu yetu kutoka Burundi, mbarikiwa sana. Mr. Opio Wanjeri wa Kenya, Mr. Mutinda wa Newton. Barikiwa sana. Na madamu wetu hapa, na Baba Newton. Tulete zawadi zetu. Tulete zawadi zetu, sisi wote tulete zawadi zetu. Tulehe iheo citu. Tulete zawadi zetu. Mchungaji wetu kutoka Kisii, asanti sana kwa kuleta zawadi yako. Asanti sana. Kuna mtu tumefungia? Sasa nataka familia ya mchungaji tusalimie, ituambie shukrani, kisha wapatie mchungaji ili atubariki. Asante sana. Mungu awabariki sana na mbarikiwe.
And thank you. Thank you, Sami. God bless you. Amen.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Wisdom. Mimi ndio second born wa pastor. Na nataka kuwashukuru kwa vyote mmejitolea. Mbarikiwe.
Praise God. Praise God again. My name is Angeline Jerry. I'm the firstborn, and may you be blessed.
Praise God. Praise God again. My name is Karen Abutingendo Mwangi and I'm PP1.
Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo naitwa Priscilla Njeri Mwangi na nimeokoka. Nataka kuwashukuru sana. Bwana asifiwe. Nyinyi ndiye Mungu alikuwa amepanga mtakuja kushikilia familia ya mchungaji, na naomba Mungu awazidizie, awaongezee, na niseme tumefurahi sana. Chenye umetoa kidogo ama kingi, Mungu akubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuonyesha kwamba mmevumilia mpaka wakati wa mwisho ndio mkaweze kubariki mchungaji. Najua neema ya Mungu itaendelea kuwa nanyi na familia zenu, na awapanulie mipaka. Siku yoyote mtakayeomba na chochote mtakachoomba, Mungu akaweze kuwabariki nacho. Kwa hivyo mbarikiwe sana, nawapenda sana na nimeshukuru sana.
Amen. Thank you. Thank you so much. Nitatangaza baraka juu yenu tunapomalizia. Ezekiel 44, baraka zinatoka hapa, zinaanzia hapa. Ezekiel 44 verse 30. Ezekiel 44 verse 30 inasema hivi. Ndaigua Sami akiuga atiriri, ukai tũmarathime, no maitho-inĩ ma Ngai gũkoragwo kwĩ opposite. Enda muone ũrĩa Ngai akoragwo agĩka mathabu. Wewe unafikiri unabariki mchungaji, kumbe ni wewe unajibarikisha. Haya, sikiza vile Biblia inasema. The best of all the first fruits and all your special gifts will belong to the priest. Nĩmũraigua? Magetha ma mbere na iheo iria special kũrĩ we ũngĩigua ũngĩhe Ngai, ndauga ciheagwo mũthĩnjĩri Ngai, mũtungatĩri. Nĩkĩ? Samia auga atĩ ũkani tũmarathime. Sikiza vile Biblia inasema. Biblia inasema haya, inaendelea. You are to give them the first portion of your ground meal. Ũmanengere rwĩga rwa mbere rwa mũtu waku, so that nĩkĩ? So that nĩ kuga atĩa? Nĩgetha gwĩkĩke atĩa? Ehe. Biblia yako umeifungua vizuri. So that a blessing may rest on your household. Bwana asifiwe. Ili baraka zikae juu yako wewe ambao umenyoosha mkono. Kwa hivyo unaweza fikiri umenibariki na ni vizuri, nimefurahi umenibariki. Lakini baraka zile nyingi zinaelekezwa kwako. Hivyo ndivyo Mungu anafanya hesabu yake, ili boma yako ikae baraka juu yake. Kwa hivyo njia moja ya kujibarikisha, haleluya, ni kubariki mchungaji.
So that's the only calculation Mungu ambao anapatia kwa kupea mchungaji. Ukimpatia huwa anafungua milango pande yako. That's the Bible. Na mimi sasa natangaza baraka ili nawe ukaweze kusema amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord turn his face towards you. And above all, may God give you peace. Above all, may God give you peace. Ngai aromũrathima na amũige, ũthiũ wake ũromwarĩra, tha ciake iroikara igũrũ rĩanyu, ũthiũ wake ũromũroraga, makĩria ya mothe aromũhe thayũ, thayũ ũrogĩa mĩciĩ-inĩ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nai amũhonie mĩrimũ yanyu, amwaramĩrie mĩhaka, nacio ndũru cianyu irorathimwo, mipaka yenu ipanuliwe, kazi zenu zinawiri, wema wake ukae juu yenu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Nataka niite mwalimu, kuna mgeni ambaye amekuja saa hii ili atuelezee kidogo tu kwa dakika mbili, dakika mbili. Mnajua huyo mwalimu Teacher Courage, thank you. Karibu, karibu, karibu. Na mzigo Mungu amempatia wa kulea watoto wetu na wana youth, acha tuelezee.
Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa kufika hapo hata kama nilifika late, but I'm blessed. Bwana Yesu asifiwe sana. There's a time I told a church somewhere, nikawaambia the best gift you can give a pastor is for you to grow. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yani ile zawadi ambayo unaweza patia pastor ni kukomaa.
If you don't grow,
Ikiwa hukomai,
then it becomes a problem to a pastor.
inakuja shida hata kwa mchungaji.
So Mungu awabariki sana.
Yes, ubarikiwe.
Amen. Naitwa Bernard ama Teacher Courage, famously known as Teacher Courage. Na nimefurahia. I was to come last week, lakini nikashikwa mahali kwingine, na leo nikasema lazima nitajaribu nifike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamefurahia kwangu kufika mahali hapa? Aya, wangapi wananijua mimi by the way? Mungu awabariki. So I have a program. Mungu alinipatia mzigo last year, na mzigo wangu ni kwa sababu ya vijana. Paul anasema ya kwamba ameitwa kwa sababu ya Gentiles, na mimi nikachunguza mwito wangu nikaona nimeitwa kwa sababu ya vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. So I have a program nimeita Muthara Mentorship Program, this first edition huku Muthara, na we have started small, najua kwamba tutaenda mbali. Na the theme of the meeting inasema ya kwamba you are future, wewe ndio hatima yako. Naongelesha vijana, wewe ndio hatima yako. Then venue itakuwa hapa Philadelphia. Tumpigie pastor makofi mazuri.
Amen. Amen. You are the host.
Nilimrequest akaniambia atanipatia this place, so tutafanyia hapa mkutano. Mzazi, mtoto wako hafai kukosa hii. Tutaanza saa 3, mwalimu wa kwanza atasimama saa 4 kamili. So the arrival time ni saa 3, ili tukaweze kujipanga. Tutaangalia topics nne ambazo nimeweka pale. Topic ya kwanza ni unlocking academic potential. Number 2, scaling in education. Number 3, self leadership and awareness ambayo vijana wetu lazima wakuwe nayo. Alafu ya mwisho kabisa ambayo inakula watoto wetu inaitwa peer pressure. Tutaweza kudig deeper ili watoto wetu wakaweza kuelewa hiyo na wataweza kusaidika. So that is a program ambayo we are offering this Saturday hapa kuanzia saa 3 mpaka saa 10 ya jioni. Afternoons tutakuwa na talent ama ability related activities.
Kama unaweza cheza, kama unaweza, yani kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, hicho ndio tutakuwa tunafanya masaa ya kuanzia saa 8 mpaka saa 10. So wangapi wanapenda hiyo program?
Hey, nimeipenda mimi. Thank you.
Okay, Mungu awabariki sana. So mi ombi langu wazazi, tusaidie hawa watoto. Tukishika watoto wetu mapema, hata wakiwa wakubwa, hawataondoka katika njia za Mungu. Mtu ni methali nasema samaki mkunje angali Angali mbichi.
Mbichi.
Sometimes tunaachilia, tunaanza kurekebisha kama amekauka na inakuwa ni ngumu, kwa sababu Mungu ameweka mzigo katika maisha yetu. We are going to do it wholeheartedly and genuinely to make sure there is a genuine transformation in the young generation ambayo Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mwisho kabisa kuna two charges ya only 300 shillings ambayo itasaidia mtoto wako kupata lunch na kupata pia breakfast. Then tukimaliza hapo, at least I'll be able to appreciate the teachers ambao watakuwa wamekuja kufundisha watoto wetu, na Mungu atatubariki. God bless you.
Amen. Amen. Amen.
Labda swali moja, ni watoto kutoka miaka ngapi?
Tunachukua kuanzia 12 years, tutakuwa na two groups. Kutalingana na age yenye itakuwa imekuja, tutaweza kuwa na 12, 13, 14, then tukuwe na 16 and beyond.
Sawa sawa. Thank you. You will see the teacher, Constance, and some of the leaders here. Mketi, mjadili haya mambo. Muone. Asanteni sana. You can appreciate the manager. Thank you. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, hii zaka na sadaka ambayo tumetoa siku ya leo, Mungu wa majeshi, hili ni dhabihu na itakasa mbele zako ewe Bwana, nikiomba uikubali, na Mungu wa majeshi kalete, Mungu wa majeshi, mavuno mengi maishani mwetu. Ninaomba Mungu wa majeshi ukanawilishe Mwathani ũrathime andũ aya maramĩrie mĩaka na wega waku ũgĩe igũrũ rĩao, kĩrathime moko mao Jehova nĩ mũhothi ũyũ nĩ ũndũ wa wega waku Jesu Kristo, monekanĩre Ngai na andũ a.